Arusha, piga kelele! Punga mkono namna hiyo kwa mgeni rasmi. Mheshimiwa Makamu wa Rais ndio anaingia hapa. Wanaitwa wadudu hao. Wana salamu zao wenyewe, wanasema ikatai haikatoksi. Hao mheshimiwa mgeni rasmi ndio wadudu wenyewe.
Kuhusu nyongeza ya mishahara, serikali itaendelea kuhuisha viwango vya mshahara kwa kuzingatia uwezo wa kiuchumi na kibajeti pamoja na ujuzi na utendaji wa waajiriwa. Misingi hii ni muhimu ili kuepuka kuchochea mfumuko wa bei, kuhatarisha uhimilivu wa deni la taifa na athari nyingine kwenye utulivu wa uchumi wa taifa kwa ujumla. Na haya yote lazima yazingatiwe katika mchakato wa kuongeza mshahara, na hususan katika kipindi ambapo uchumi wa dunia umekumbwa na misukosuko mingi ikiwemo vita baina ya Urusi na Ukraine, mvua kubwa na maporomoko ya ardhi zimeathiri pia uchumi wetu. Lakini pamoja na changamoto hizi, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, mama wa taifa, ameniagiza niwaambie wafanyakazi wa Tanzania kuwa endapo hali hii itadumu, wafanyakazi wawe na matumaini kwamba atasema jambo hivi karibuni. Kuhusu likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wanawake, iwapo mfanyakazi atajifungua mtoto au watoto njiti, kipindi cha uangalizi maalum hakitahesabiwa kama likizo ya uzazi. Likizo ya uzazi itaanza pale mtoto atakapomaliza kipindi cha uangalizi maalum kadri madaktari watakavyothibitisha. Lakini vile vile mfanyakazi husika ataruhusiwa kutoka kazini saa 7:30 kila siku kwa muda wa miezi 6 baada ya kumalizika kwa likizo ya uzazi ili kumpa fursa ya kwenda kunyonyesha. Kwa upande wa likizo ya uzazi kwa wafanyakazi wa sekta binafsi, serikali inatambua umuhimu wa kulinda haki ya mama na mtoto na hususan watoto njiti. Aidha, serikali ipo katika hatua ya kuifanyia marekebisho sheria ya ajira na uhusiano kazini sura 366 ili likizo ya uzazi ianze pale mtoto atakapomaliza kipindi cha uangalizi maalum kadri madaktari watakavyothibitisha.